Siku nyingine tena, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tunapata nafasi ya kukutana hapa katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana, kipindi ambacho kimeendelea kutupa uzoefu mbalimbali kwa yale ambayo Mungu amekuwa akiyatenda kwa watumishi wake. Na juma lililopita nilikuwa naye Mchungaji Filbert Mwanga katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana, na tuliishia mahali hatukumaliza. Na hivyo basi nikualike katika siku hii nyingine ambapo leo tunaendelea na mwendelezo wa kipindi ambacho tulikiacha juma lililopita. Na mimi ni Spora Mseli Montalima na kualika ujumuike pamoja nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Naam, Pastor, karibu tena katika siku nyingine.
Namshukuru Mungu sana ambaye ametupa fursa kwa ajili ya siku hii ya leo tena.
Ninaona leo unaendelea vizuri kiasi kwamba hata ile unaita nini ile ya kushikilia mkono kama leo umeitoa.
Inaita arm sleeve, arm sleeve.
Leo haipo. Basi tunaona Mungu anaendelea kukuimarisha.
Ile ninaivaa kwa muda fulani kwa sababu wakati wa kutembea ndio inanisaidia kusupport mkono, lakini niseme tu kwamba kuna improvement kubwa, mkono naendelea vizuri na kukunja, hata naanza sasa kuvaa nguo mwenyewe.
Amina. Naam, Pastor, nikualike sasa utufungulie kipindi kwa ombi, ndipo tuendelee kutazama na kusikia ushuhuda huu wa pekee kwa pale ambapo tulikuwa tumeishia juma lililopita.
Basi tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya mkono wako wa baraka ambao umekuwa pamoja nasi. Umetupa siku nyingine tena katika maisha haya kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Amen.
Baraka zako na neema yako Kristo Yesu zituongoze katika shuhuda hizi kwa ajili ya kutia shime wengine kusonga mbele katika imani, katika changamoto, katika magumu, ubaki kwa Mungu wao.
Amen.
Hekima yako iniongoze katika kunena, katika jina lako Yesu, amina.
Amina. Na juma lililopita tuliishia sasa eneo la ajali. Ajali ndio imetokea. Hamaki imekuwa ni kubwa kwa sababu wenzako wako kimya, huelewi nini kinaendelea kwao, lakini pia pamoja na hamaki hiyo kubwa, bado kuna umeona moshi unatoka pale mbele kwenye rejeta. Pengine nini sasa kiliendelea baada ya hapo?
Ya ule moshi sio kwamba kwa ni radiator, hata mimi sikugundua kwanza kama ni unatokana na radiator. Nikahisi ya kwamba kwa sababu ya kile kishindo, maana gari lilipoingia nyuma pale yaani vitu yaani vinavunjika vunjika.
Vunjika vunjika huko ndani.
Kwa hiyo nikajua hapa kuna short ya betri na nini. Sasa kidogo ule moshi ndio kanishtua, nikasema hapa ikisha sababu hapa petroli, ile gari ya petroli kulipuka ni rahisi. Kwa hiyo tutaungulia hapa ndani. Wenzangu wamenyamaza kimya. Sasa nikatafuta njia ya kufungua ule mlango ili nitoke mimi, maana mimi najiona kama vile ndo niko hai peke yangu.
Kama una nguvu sasa.
Sasa sijajua nini kinachoendelea zaidi hapo. Nikajaribu kufungua mlango ikashindikana. Kidogo nasikia sauti za watu kule nje, ay ay ay, wamekwisha wote. Basi nikaja mara ya pili ikashindikana. Nikasema mlango utakuwa umetubana huko. Kwa
Wakati huo sasa wewe unaweza kufanya yani movement zozote hapo kwenye kiti, yani mwili wako unaweza
ni mkono tu mmoja, yani sijashughulika na hivi vingine, lakini nikawa nimesense tu kwamba maana kuna damu zilikuwa zinatoka kwenye pua hapa. Nikasema sasa hizi damu ni za nini? Nikazishika upande mmoja wa pua, nikasema hii damu, nikasema okay, labda sijaguswa kwenye kichwa, nikafanya tu kichwani nikaona niko sawa.
Uko sawa.
Kwa hiyo mkono huu nikashika, huu mkono sijatambua kama
Hapo hapo huo mkono ulivyokuwa umekaa kwenye gari, maanake ni huu mkono sasa wa kulia.
huu wa kushoto huu uko upande huu wa huku.
Huu wa huku ambao wa abiria mwingine.
Ambao ni abiria. Sasa lakini umenyanyuka juu kwa sababu huyu aliyetoka nyuma huku aliupush. Kwa hiyo kao kama ameulalia tena, maana naye amelalia, ameingia kichwa kimeingia, afu naye ametulia hapo hapo. Sasa kile kitendo nikahisi ya kwamba huyu amekufa naye. Kwa hiyo sikutaka kumsukuma wala kufanyaje. Sasa mkono kama kaona kama vile kama hauna support sana, nikasema sikujua kama umevunjika wakati huo.
Na maumivu saa hiyo wala hujayasikia.
Bado sijasikia. Nikageuza tu mkono wangu hivi, maana mkanda bado nilikuwa sijaufungua, nimefunga mkanda wangu. Nikashika mlango, ile lock yake kufungua hamna. Jaribu mara ya pili nikaangalia kama hamna.
Mlango haufunguki.
Sasa ule moshi ndo kanitaka nitafute msaada. Nikasema lo, wale watu waliko ng'ambo ya barabara.
Wanaosema kwamba wamekwisha.
Naona dakika hiyo magari yameanza kusimama mengi. Bwana, naomba mje mtusaidie, hatujafa. Nikatamka hivyo. Sawa, tunakuja. Wakavuka barabara watu sasa. Wakaanza kuja sawa. Walipokuja pale magari yakasimama mengi. Yaani Mungu alichotenda maajabu pia ni jinsi ambavyo watu walikuwa wanasimama wenyewe bila kusimamishwa. Magari hapo yamepaki dakika chache hapo kwenye mlima hapo.
Wakaja pale wakaponda mlango wangu, vunja kwanza kioo cha kwanza, kile kioo changu hapa kivunja, waka nani hii, haya haya, toka tayari.
Wamevunja sasa hivi wametumia vitu gani kuvunja?
Yani wamejaribu tu kutumia nguvu, sio walibeba maiki kioo alikiponda ponda ikavunjika.
Mhm. Mhm. Na mavioo sasa yanazidi kukudondokea huko ndani.
Sasa yakana dondokea ndani, lakini basi hayakuniathiri mimi.
Mhm. Wewe angalau upate. Mm.
Baadaye wakaushika ule mlango kwa nguvu, wakaufungua. Haya toka. Sasa ile kitendo kutoka ndio haya toka haraka sasa tuwatoe.
Mhm.
Ndio nasema hebu mkono wangu sasa niufuatilie.
Mhm.
Ndio najaribu kufanya hivi. Naona kama mkono vile unacheza.
Umebaki hapo. Ehe.
Nikasema mkono ndio utakuwa umekatika.
Yaani unacheza na bado maumivu hujayasikia bado.
Sijasikia bado. Nikafanya mikono kama mkono unacheza, yani kama hauna nguvu, yani huwezi kujiondoa.
Mm.
Nikakumbuka nasema huu mkono inawezekana umekatika. Basi sasa matokeo yake nikasema mimi kufanya vidole, nikaona vidole vinafanya. Nikasema, kama umekatika vidole visingekuwa na mawasiliano.
Vidole visingekunja. Mhm.
Kwa hiyo nikasema bado uko hai mkono. Kwa hiyo nikauchukua tu jamaa nikamsogeza kidogo kabisa hivi.
Uko hapo ndani bado. Mkanda uliweza kufunguka.
Mkono mkanda nimefanya kwa kidole hiki hapo ukajiachia, alafu nikaubeba mkono kwa mkono mwingine.
Ukafunguka. Mhm. Mhm.
Nikaubeba hivi, nikausogeza, nikatoka nje.
Mhm.
Nilipotoka nje nikawaambia basi naomba muwasaidie hawa watu hapa.
Mm.
Shemba akatoa amekaa pale na huyu mwingine yuko pale juu, nikamtoeni na huyu hapa juu.
Mhm. Mhm.
Haya haya wewe sogea pembeni, nikatoka pembeni.
Mhm.
Nikana waangalia.
Mhm.
Hangaika hangaika, mimi nikazunguka upande wa kule kwa upande wa kiti cha dereva.
Kwa Shehemba sasa. Mhm.
Nikamuita pastor, maana alikuwa zungumzi. Pastor. Pastor wangu.
Mhm.
Nikaambia pole, Mungu ametuokoa, hatujafa.
Mhm. Mhm. Maana ulikuwa hujajua kama hapo awali angeweza hata kuitika.
Tulia tu. Alikuwa aitiki kumbe kwa naona kwa zile dakika alikuwa Israel.
Mhm.
Amepoteza fahamu kidogo.
Mhm.
Kwa hiyo ninapomuita kumbe na yeye ndo anasema ndo wakati anaitika ndo mara ya kwanza anasikia sauti.
Mhm.
Maana baada ya ajali pale hakujua chochote kilichoendelea.
Okay. Hakusikia chochote. Mm.
Basi nikamtia moyo pale, haya asante pastor wangu. Amekaa tu ameinama, amevaa upande mmoja.
Mm. Na wakati huo yeye hali yake ilikuwaje, yani kwa pale alipokuwa amekaa?
Amebanwa sababu gari limesogezwa ile kile mbele kimemsogea kabisa.
Yaani ile nani ya mbele ya gari ikawa imepindwa, imerudi, imebana.
Imepigwa imesogea hivi kabisa. Kwa hiyo hapa amebanana hivi na kiti kimemsogea mbele kwa sababu alikuwa nyuma yake alikipush pia kiti hivi.
Kwa kama amebanwa huko.
Kwa hiyo akawa sasa yaani hawezi kujisogeza, amekaa tu amebanwa hivyo.
Mhm.
Basi sasa nikamwambia toeni kwa upande huu wa huku.
Mhm.
Wakaja kumtolea upande wangu ule ikashindikana. Wewe twende upande ule wa kule.
Mhm. Mhm.
Basi kuna watu wengine nikamwambia kuna watu wengine wako nyuma huku. Ndio akafungua mlango akaanza kumwaga mavitabu kwa yaliyotoka kwa nyuma akatufuata huko.
Yaliyokuwa kwenye buti yakakuja.
Yakatujia huko na vimeshachanguka vyote.
Mhm. Mhm.
Mwaga mavitabu yote kwenye madamu pale, kwenye maji pale mwagika maji ya radiator na nini madamu yetu yale pale.
Mm. Mm.
Basi baadaye wakaanza kuwatoa wale watu.
Waliokaa nyuma.
Wakatoa wale wawili.
Wenyewe walikuwa na hali gani hapo nyuma?
Wale mmoja huyu kijana alikuwa naye kama vile amepoteza fahamu, wakampeleka kakaa pale chini.
Mhm. Mhm.
Baadaye huyu mwingine ambaye kwa kule mwishoni naye akamtoa, alikuwa naye analia maumivu sasa mkono, maana alivunjika mkono.
Mm. Naye alikuwa na Mhm. Mhm.
Yeye alivunjika mkono mara mbili.
Mm.
Basi wakambeba akamweka pale chini. Huyu mzee, huyu bwana mwingine mnene huyu alikuwa amekaa pale katikati, ndio alikuwa wakamtoa kwenye vioo pale wakamleta wakamweka pale chini.
Naye hali yake ilikuwa, alikuwa anajitambua.
Yeye alikuwa anajitambua.
Mhm.
Basi huyu kijana ndo mdogo huyu ambaye alikuwa alipoamka sasa, nini? Kuna nini? Kuna nini? Yaani kama anababaika maruerue yale.
Amechanganyikiwa fulani. Mhm.
Wewe kaa chini, wakamlisha chini. Sasa mimi kajua naona kama mimi ndo na nguvu, lakini mkono sasa hiyo unacheza cheza tu hivi sasa, hakuna namna kufunga, maumivu makali, baridi ni kali, nianze sasa.
Mhm. Mm. Ukaanza sasa kusikia maumivu sasa.
Sasa kana inabidi nainama tu hivi.
Mm.
Yaani naona hata nikikaa ni maumivu, nikisimama naona kama kuna kanafuu hivi. Basi nikaenda. Sasa baadaye Shemba wale ndio walikuwa mwisho sasa hawajamtoa. Wakajaribu ule mlango wake wakashindikana.
Haufunguki.
Haufunguki.
Mhm.
Baadaye nikasogea kwenye gari kule.
Mm.
Nikasema hivi simu zangu ziko wapi? Simu sizioni.
Mm.
Nilipoingia nikakuta tafuta simu pale sioni, nilipokuwa nimeweka kile kinani pale kilichanguka kabisa kunapowekea vifaa pale.
Mm. Mm.
Kalipigwa, inaonekana ile kishindo cha yule jamaa yule ndiye ambaye alitupushi na mikono labda ndio maana ikavunjika. Kwa sababu tukiangalia sababu ya mikono yetu mimi na Shemba kuvunjika, mikono wa kwangu wa kushoto ulivunjika na wa Shemba kulia ukavunjika.
Ikapovunjikia hapo. Mm. Mhm.
Kwa hiyo mikono inayokutana pamoja.
Ambayo ilikuwa imekaa hapa katikati.
Kwa hiyo ina maana huyu aliyetoka huku Ndiye aliyetupush sababu ni mtu mnene, alitupush kwa sababu alikuwa anaenda mbele yeye.
Mhm. Kama alitumia nguvu. Mhm. Mm.
Kile kishindo cha kupelekwa mbele. Kwa ina maana mikono aliipeleka, maana mikono kama ingekuwa ni kuvunjika, mikono ingevunjika hata yote labda.
Mm.
Lakini mkono ule kule Shemba kuvunjika kushoto wala wa huku.
Mhm.
Lakini hii inaonekana ipush kwa sababu kitu hapa kiling'oka na chenyewe kabisa, ambacho ni kitu kigumu sana.
Mm.
Kiling'oka kikachoka katikati, naweka vitu vitu hapa kikang'oka, na simu nilikuwa nimeweka pale pia.
Kikang'oka na simu zilikuwa ziko hapo sasa. Mhm.
Kwa nitafuta simu yangu sizioni. Baadaye nikaona simu nyeusi ya Shemba alikuwa anaichaji, nikaichomoa, nikaiweka mfukoni.
Mhm. Mhm.
Ya kwangu nikaangalia, mabasi hata ikipotea basi.
Mm.
Nikatoka kasonga kule nyuma tena nikamtia moyo Shemba. Sasa usijali bado hajatoka, wanaendelea kupapa.
Bado hapo hajafanikiwa kutolewa.
Na wale watu walikuwa
Ni kwa kukisia ni kama dakika ngapi baada ya ajali?
ilichukua dakika kama 30 hivi, kama nusu saa.
Akiwa bado amebanwa hapo.
Bado tuko pale, maana kuanzia saa 5 na kitu kuelekea saa 6 na baadaye wakaleta fuso sasa.
Mm. Mhm.
Wakaligeuza ile fuso ilikuwa limesimama upande ule wa kule, akasema hebu tunaomba ile fuso litusaidie, likaenda likachukua mnyororo likafunga.
Maana kumtoa tu kikawaida imeshindikana.
Kwa hiyo ule fuso akavuta gari, ile gari yangu
Mhm. Kwa nyuma.
fuso ile ikabanduka ile mabomba yale ya nyuma yale. Kaambia wafunge chassis, wakafunga.
Mhm.
Kaja mara ya pili tena kile kitendo, kwa hiyo muda unazidi kwenda. Koko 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 kikatoka gari. Baadaye wakachukua machuma sasa kama manondo fulani hivi. Pona ule mlango, pona ule mlango, kwa nyua kabisa hivi, kwa nyua mpaka ikatoka. Baadaye wakamfungua mkanda, sio walikata, sio walifanyaje, wakamtoa pale, kaenda wakamlaza pale.
Mm. Mm.
Basi.
Akiwa mwenye maumivu, majeraha.
Ya maumivu makali. Sasa majeraha, yeye alikuwa amevunjika mkono wa kulia, kwa hiyo alikuwa ameweka tu hivi.
Mm.
Sasa alikuwa analia majeraha ya mbavu, alafu analia na mgongo, akiamini kwamba mgongo labda huenda uso mgongo umevunjika na kitu.
Kubanwa. Mm.
Kwa hiyo alienda tu akalala hivi. Akasema pasta, mgongo wangu na mbavu.
Mm.
Akaambia hapana, hujaumia kiasi hicho, kana mtia moyo.
Mm. Mm.
Sasa dakika hizo ndio nikakumbuka hivi hapa sijajulisha tutapata msaada wapi?
Mhm.
Mafinga nafahamu kuna watu wengi nafahamia nao sana.
Mm.
Washirika karibia wengi nafahamu pale.
Bado hapo hamjapelekwa hospitali.
Bado hapo bado tuko kwenye ajali.
Ndio mmetolewa, mko hapo eneo la tukio bado.
Sasa tunatafuta gari, magari madogo ya kutubeba hayapatikani. Nikachukua simu yangu na nikachukua simu ya Shemba, semaka kwangu sizioni.
Mhm.
Nikaangalia tu jina la kwanza, bahati nzuri alikuwa hajaweka, nafikiri alikuwa hajaweka lock.
Mhm.
Kwa hiyo nilipofungua tu hivi, jina la kwanza ni Mchungaji Ndola.
Mhm.
Nikasema sasa hapa sina muda wa kutafuta majina, maana maumivu ni makali.
Mm.
Nikapiga ile simu. Kwa hiyo kwenye saa 6 hivi na kitu. Ikaita, ikaita, akasema huyu atakuwa amelala. Sasa akiita, lakini nikasema basi tafuta wengine.
Mm.
Kidogo tu akapokea.
Mhm.
Kaona kama kutoa simu, nikamwambia pasta, pole kwa kupigia simu lakini tumepata changamoto hapa.
Mm.
Mimi ni Pasta Mwanga, nimetumia simu ya Pasta Shemba.
Mhm.
Tumepata ajali hapa maeneo karibu na Mafinga. Kwa naomba mtusaidie kuwapa tu taarifa Mafinga, tupe msaada, maana hatuna njia nyingine, simu yangu nimepoteza na nini, sina mawasiliano na watu sasa hivi.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo naomba wajulishe na viongozi huko.
Mhm.
Basi kaambia hata kunipigia baadaye unaweza usinipate, maana ninasikia maumivu makali sana.
Mhm.
Alipomaliza tu nikaweka simu mkononi, mfukoni.
Mfukoni. Mhm.
Baadaye zikaanza kupigwa na kasi zipokee, maana hata maumivu makali, siwezi hata, yaani naona kama ni kero simu, yaani sitaki kabisa.
Makali. Mm.
Baadaye ile fuso ile tuvuta akasema basi pakeni ile fuso hapo.
Mhm.
Nikaomba kuna mabegi yalikuwa pale, nilikuwa nakumbuka tu mambo ya kompyuta yangu.
Mhm.
Mengine hata sikufuatilia.
Mm.
Basi kaambia na kuna mabegi hapo ya mengine alikuwa ameshatolewa na Shemba yamewekwa pale.
Ukaambia kuna mabegi yako huko kwenye. Mm.
Kama naomba hebu ingia hapo, nikamwambia mwenye kompyuta ingia hapo, kuna begi dogo la kompyuta nitolea hapo.
Mhm.
Baadaye akalitoa ile begi na mabegi yetu yote yakatoka, mavitabu na mizigo tulikuwa tumebeba tukaiacha hapo kwenye gari.
Mhm. Mm.
Basi wakapakia kwenye fuso sasa.
Na gari ikawa imebaki hapo sasa. Mhm.
Sasa kitendo cha kuingia kwenye fuso, wenzangu wameshapakizwa wote.
Mhm.
Mimi huu mkono huu ndo unalegea legea hivi.
Yani ni kwamba hapo umekaa unausikia, unauona kabisa unavyoenda enda hivi.
Unacheza cheza sababu ni nyama tu ndio imeshikilia hivi. Umekatika kabisa, ni sio kama umepata crack.
Ulikatika kabisa na ulikuwa na majeraha pia
Majeraha yalikuwa haya hapa kwenye mikono haya, sababu ya vioo vile vya mbele vile.
kwenye mikono. Mm. Vilivyokuwa vinapasuka.
Ndio nilipiga hapa.
Mhm.
Kwa hiyo na nafikiri vioo, maana sio kama vioo vilinimwagikia, maana hata usoni naona sina alama yote.
Mm.
Kwa hiyo huu mkono huyu bwana alipokuja kuupush, naona alienda kwenye kioo kule. Kwa hiyo ulikutana vioo.
Mm. Mm.
Maana hata mpaka dakika ya mwisho jana nimetoa juzi wiki hii nimetoa kioo kingine kilikuwa kwenye nyama huko ndani.
Kwenye nyama kwa ndani.
Nikasikia maumivu makali sana kukiminya, naona kitu kigumu, baadaye kumbe ni kioo. Unianza wakati nilikuwa kule nilitoa vioo vichache, lakini juzi nikiwa hapa nimeshaendelea kupata mwezi wa pili huu, nikashangaa kuna maumivu makali kuja kugundua ni kioo.
Mhm. Mhm. Kiko huko ndani.
Kwa hiyo nikakichoma choma pakatunga usawa, baadaye ikatoka.
Mm.
Sasa Wanakaa kumbe nilikuwa nimepata nani injury nyingine tena huku nimekatika, sijui nafikiri kidogo ilikata sijui. Basi kwa hiyo mkono unauma, wenzangu wameshapaki kwenye fuso. Baadaye nikawaomba, sasa nitapandaje kwenye fuso?
Maana unajisikia huna hata
Yaani upande huu wote maumivu makali.
Na inabidi mpande kule nyuma sasa, maana ehe.
Yana ile kule nyuma sasa. Sasa nikamwambia naomba msinishike kwanza. Naomba tu nishike upande huu, ila huku msipaguse kabisa, panauma sana. Sawa sawa, haya kanyaga hapo, nikakanyaga. Wakanipushi huku, na mwingine kanivuta nikaingia. Sasa nitakaaje? Wenzangu afadhali wamelala, pamewekwa turubai hapo chini wamelala.
Chini
Bana, sina uwezo kushika. Kwa hiyo nikafanya tu hivi mkono wangu, yule dereva akawa anakimbiza kama kutuokoa kutupeleka.
Ili wawaishe.
Anapokimbiza ule mkono ule mtikisiko.
Mm.
Hai! Maumivu ni makali, makali mno. Pastor ananiambia, shefa ananiambia, pastor wewe lala tu na wewe. Nikamwambia nitalalaje? Yaani sina uwezo kulala.
Mnatiana moyo sasa wenyewe kwa wenyewe. Mchungaji, twende kwa mapumziko.
Nabaki. Asante.
Na mtazamaji, tunaenda kwa mapumziko mafupi, na tafadhali usiondoke, endelea kubaki pamoja nasi mpaka mwisho. Na mtazamaji, tumerejea baada ya mapumziko mafupi na tunazidi kusonga mbele katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana. Kama ndio kwanza umejiunga pamoja nasi leo, niko naye Mchungaji Filbert Mwanga akiendelea kutupa uzoefu wa changamoto ya ajali walioipitia, na hata sasa tunasema ni mkono wa Bwana umemtegemeza na kumtunza, na hivi sasa yuko pamoja nasi akiendelea kutupa uzoefu huo. Pastor, tulikuwa tumeishia tulivyoenda kwa mapumziko kwamba sasa ndio safari ya kuelekea hospitali imeanza, na wewe umepata maumivu makali sana.
Maumivu yalikuwa makali sana. Sasa gari linapokimbia na hapo sasa, bahati mbaya wote watano ni wagonjwa tu kule nyuma, hakuna mtu mzima aliyeko katikati yetu.
Wale sasa waliokuwa wamekaa mbele ni wameshawapandisha.
Ambao wenye lori wanaendelea na safari yao, wale wengine wamebaki kule kwenye eneo la tukio na gari tumeliacha hapo. Yule dereva aliyesababisha, aliyepaki gari vibaya, naye anatambia mimi ndio nilikuwa naendesha, mimi ndio mwenye nani, wewe nendeni tutatunza gari lenu hapa.
Mwenye, yani yule aliye mwenye lori lililokuwa semi trailer anasema yeye ndio
Semi trailer. Akaja akaniambia nendeni tu, ananiambia nipakie kwenye fuso ili niendelea, lakini atabaki kuliangalia ile gari. Basi alikuwepo,
Na kumbe alikuwepo pale ndani wakati wenyewe mnagonga, alikuwa nje ya gari au alikuwa ndani ya gari?
wanasema sio alikuwa ameweka turubai nje pale, maana gari wanasema liliharibika muda mrefu tangu saa 2, wanavyosema tangu saa 2 hiyo.
Oh.
Kwa hiyo masaa mengi sana nimekaa tu hapo barabarani, kiasi ambacho ilikuwa ni riski kwa watu wengi. Sasa kitendo kile nilipokuwa tunaenda, huyu mwenye fuso akakosea njia, akaingia kwenye njia hapa mnaita Kinyanambo. Akaingia ndani, kumbe ameona kibao cha dispenser anatupeleka yeye, kwa sababu kumbe naye ni mgeni, msafiri tu. Kwa hiyo akaingizwa kwenye rough road.
Ila tu alikuwa anatoa mdudu.
Sababu mimi sababu Afrika napafahamu sana. Nikasema huyu jamaa anaingia wapi tena huku? Mbona ni rough road huko? Na hospitali Mafinga naifahamu. Baada sasa sina uwezo kumwambia umekosea njia, maana yuko huko nyuma.
Maana mko wenyewe huko nyuma. Ikabidi kuvumilia tu sasa.
Nikamwambia tu jamaa amekosea njia. Sasa ile mirukoruko ile yaani napiga kelele kali sana, yaani maumivu makali.
Inazidisha maumivu.
Nikamfanyia operation bila ganzi. Hey, yaani nikasema Mungu, mbona mateso haya makali hivi? Kumbuka kuna baridi ile ya Mafinga, baridi ni kali.
Kwa hiyo ukijumlisha na maumivu hayo ya mkono.
Yaani maumivu ni makali, mfupa ule unakwenda hivi unayumba hivi unagusana nyama mishipa. Yaani ule muda nikasema kama kuna mateso watu wanapitiaga kwa kuteswa hivi, haya ni mateso makali.
Ilikuwa maumivu makali sana.
Basi tulipofika wakasimama, hospitali hapa si nini? Walipofungua tu mlango wa fuso, nikawaambia hapa mmetuleta wapi?
Ule la nyuma sasa.
Sema hospitali. Nikamwambia sio hospitali hii, hospitali ya wilaya iko kule, naomba tusaidie tupelekeni wilayani. Haka ka dispensary.
Msituache hapa kwenye dispensary.
Sijashika hata nikaona, lakini nikajua tu kwenye dispensary nimeiona. Nikakumbuka kuna dispensary fulani namba kibao pale pale barabarani. Wakageuza tena. Sasa nikaanza kuwaza namna kutoka tena huko. Wakatoka. Yule jamaa kidogo simu zikapigwa, nikamwambia hebu chukua simu na simu inalia hapo. Wakaisikia kumbe nafikiri Pastor Ngusa anaongea. Anatueleza, nikamwambia hamna shida, tunaendelea vizuri pastor, yani hata hamu kuongea sina.
Nikamjibu tu haraka haraka, pasi tunaendelea vizuri, lakini tunaendelea kwenda hospitali, tumeshakutana na nini hapo, tumeshafika hapo Mafinga hospitali sasa.
Unasema tunaendelea vizuri. Mm. Mhm.
Kumbe washiriki wameshajazana hapo tayari, mchungaji wa mtaa pale, mchungaji saa 7 ya kuelekea 7, hiyo sasa saa 7 na.
Na hiyo ni masaa hayo hayo ya usiku, saa 6, saa 7. Mm.
Kwa hiyo basi kidogo nikakumbuka mke wangu sijamjulisha.
Mhm.
Nikachukua tu simu kwa sababu namba yake sasa nilikuwa sijaipata bado hapo.
Simu zako sasa zilipatikana? Bado hujazipata. Ni hapo kwenye namba, kwenye simu ya Shehemba.
Nikachukua simu ya Shehemba nikapiga nani. Sasa alipoangalia huo simu saa 7 anaona namba ya mtu haifahamu.
Mhm.
Naye akaipokea tu. Nikamwambia hello. Sasa nikajua ana low blood pressure.
Mm.
Nikamwambia hello, tumepata ajali tuko hapa Mafinga.
Mhm.
Ah, mpata ajali? Eh. Umeumia sana? Nikamwambia hapana, nimevunjika tu mkono lakini haina shida. Basi tutawasiliana baadaye, maana nasikia maumivu makali.
Mhm.
Nikaizima haraka.
Mhm.
Sasa kama vile tu ametulia, tukasema huyo basi.
Mradi amepata taarifa. Mm.
Basi sasa ile watu wawili wanaweza kufanikiwa kupata taarifa. Baada ya hapo simu nikaachana nazo.
Mhm. Mhm.
Nikamwomba mchungaji wa mtaa chukua simu hiyo ya kwangu.
Kaa nayo.
Kumbe Dr.
Mhm.
Sanga, kijana mmoja anaitwa Sanga, akawa ananipigia simu baada ya kupewa taarifa.
Mhm. Mhm.
Yuko hapo Mafinga. Piga simu yangu maka ananifahamu.
Mhm. Mhm.
Anaona simu inaita tu sipokei. Kwa hiyo inapokuja anaita Pastor Mwanga.
Mhm.
Naitika ndio.
Mhm.
Dr. Sanga, habari? Salama.
Hapo mmeshafikishwa sasa hospitali, mmeanza kupata huduma sasa.
Tumeshafika Mafinga hapo. Hapo ndo tunashushwa kwenye Rufuso.
Mhm.
Ile kutushusha hapo, tunashuka maumivu makali hapo, tuchukua kupeleka theater moja kwa moja hapo.
Mm.
Anaanza hapo usiku huo, sasa daktari kutoa vifaa hakuna, anahangaika hapo. Ile kitendo cha dakika chache hicho akachukua madawa fulani akatupaka ile baridi, maumivu makali sana.
Mhm.
Sasa muda huo huo wakaanza kutafuta namna operation. Sasa kakitanda niko kwa amelazwa, maumivu yake ni makali, sina njia.
Mhm. Mhm.
Akaja akatuwekea POP pale mara moja, choma masindano kwamba kuna ganzi, maumivu na ganzi na nini, hakuna kitu, si yani mwili bado maumivu makali sana.
Ya maumivu sasa. Mm. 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 Maumivu ni makali sana. Mm.
Sasa mwisho yote kuna masindano yamenichoma kiasi ya kwamba kila nikiamka, yani kama hata nikae tu nitulie hivi haiwezekani.
Mm. Mhm.
Nikiamka ninarudishwa nyuma haraka, yani kichwa kinapelekwa mbele nyuma, naanguka hivi. Manesi wanajaribu nishika hivi, haiwezekani.
Yaani ukishtuka tu una kama umeshtuka fulani hivi una Mhm.
Akasema yani unapoamka ili ukae unasikia kizunguzungu kikali, afu kichwa kinaku, yani baada ya kuanguka hivi unaangukia nyuma.
Mhm. Kali. Unaanguka huko nyuma. Ni dawa zilikuwa zime Mm.
Inawezekana si ni madawa, sikuelewa mpaka hapo.
Mhm.
Ijapokuwa hali mpaka sasa bado ninayo.
Mhm.
Sasa nataka baada ya hapo nije niwafuatilie daktari wanieleze, sababu hata sasa hivi nikisema nikitaka kulala, yaani sasa hivi nimekaa hapa, nikisema nilale tu sasa ni pale kitandani nilale sasa hivi, dakika chache nitasikia kama giza fulani hivi.
Mm. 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 Mm.
Hiyo hali inaendelea kila siku nayo tangu wakati huo.
Mm.
Kwa hiyo giza fulani wananiambia tu kuna ule mshindo ule wanavyoeleza wenyewe kwamba ilikuwa kishindo ilikuwa kikubwa si nini.
Mm. Ule mshindo ambao ulikutana nao pale. Mm.
Kwa hiyo bado sijakielewa.
Mm.
Na wengine wananiambia labda ni zile dawa ulizochoma, maana nilichoma madawa mengi.
Mm.
Baada ya kutoka hapo nifanya operation ni maumivu makali.
Kwa wakafanya operation sasa kushona.
And not operation, wameweka POP.
Mm. Mhm. Kwenye vile majeraha huku.
Wamefunga tu jumla huu majeraha walipaka dawa fulani, ile dawa fulani inakuwa kama ni dawa fulani hivi wanapaka kwenye vidonda, wakaipaka na maumivu na chupa zio kwenye vidonda kuna na visikia kabisa.
Mm. Mhm. Huko huko unavisikia.
Sasa wao hawajui, wananipaka afu nasikia maumivu ya vile vichupa zile, yani naona kama yani inakwaruza kabisa.
Mhm. Zinaendelea kuchoma choma. Mm. Mhm.
Maumivu makali, baridi kali.
Mm.
Ye. Yani ai basi imetosha, wanasema basi subiri, wakapaka. Funga POP hapa nini? Maumivu hayo wakatupeleka wodini. Kwenda kwenye kitanda ile godoro linavyoshuka hivi.
Mhm.
Wewe. Nikamwita daktari, nikamwambia daktari, naomba jambo moja.
Mhm.
Nitafutie dawa yoyote, sasa ni saa 10 usiku.
Usiku. Mm.
Nitafutie dawa yoyote. Haya maumivu sitaweza kutulia nayo, ni makali sana. Basi Pastor Shehemba amekaa kitanda kingine kule, baadaye ananiambia Pastor, sasa nikafikia ananiita hapa anataka msaada.
Wakati huo Pastor Shehemba
Pastor, usilie kama mshiriki, lia kama mchungaji. Sasa ngoja.
Mkiwa mmelazwa kwenye wodi moja ila sema
Yeye yuko kitanda kingine kule, mimi niko huko mwishoni kwenye chumba.
sasa una maumivu makali una
Sasa nilipomsikiliza, unajua pastor nimesoma naye yule. Kwa hiyo tangu sekondari namfahamu ni mtu anapenda utani mwingi.
utani
Sasa kuelewa kama hapa ananitania au nini?
au yuko serious.
Au naye amechanganyikiwa kichwani au vipi? Maana mimi naumwa na yeye anaumwa.
Mm.
Ingekuwa angalau kama haumwi anasema ananitania, lakini naye anaumwa na mkono ni tena na maumivu makali kuliko kama mimi, kwa sababu mkono umevunjika, mgongo na mbavu zinamsumbua. Sasa anawezaje hapo mwenyewe
Anawezaje kuniambia?
Sasa dakika chache katulia, nikamsikiliza. Lia kama mchungaji, sio kama mshiriki.
Unajaribu kutafakari yale maneno na maumivu makali.
Basi yani kuniambia neno hivyo, ndio wale wanasema furaha ni dawa mifupa. Nikapata ka furaha fulani, nikasema basi afadhali mwenzangu bado ana moyo mkuu, pamoja na ajali hii hajakata tamaa. Basi nikatulia, nikapumzika, nikamwomba daktari. Akaniambia basi kwanza kuna dawa, akaenda akatafuta dawa fulani, akaja na sindano kupunguza maumivu makali sasa.
Kwa ajili ya kukuchoma kupunguza maumivu. Pastor, muda wetu umekwisha.
Okay.
Umekwisha na leo tutaishia tena hapo. Itatupa nafasi ya kuendelea tena juma lijalo katika sehemu ya tatu ya kipindi hiki cha Mkono wa Bwana.
Amina.
Naam. Mtazamaji, tunafika mwisho hivyo kwa siku ya leo, na hivyo basi nikualike tupate ombi la kufunga, na panapo majaliwa tutaendelea tena juma lijalo katika mfululizo wa kusikia kisa hiki. Mungu wetu mwema, tunakushukuru sana kwa vile ambavyo tumeona ukuu wako ukiendelea kumpigania mtumishi wako. Tunakushukuru kwa sababu unaendelea kumuimarisha hata katika changamoto hiyo, na hivyo basi tunakuomba utuandae kwa ajili ya juma lijalo. Yupo mtazamaji ambaye anapitia maumivu kama ambayo mchungaji aliyapitia, naamini mwisho wa kipindi hiki atatiwa moyo. Ndivyo tunavyoomba sasa, tukiomba ututunze, kwani tunaomba katika jina la Yesu. Amen.
Amina.
Pastor, asante na tukutane tena juma lijalo.
Asante sana.
Mtazamaji, tukutane tena juma lijalo, na tafadhali usikose katika mfululizo wa kipindi hiki cha Mkono wa Bwana. Mimi ni Spora Mseli Molontalima na nimekuwa naye mchungaji Filbert Mwanga katika mfululizo wa majuma mawili. Tukutane tena na juma lijalo, na nikutakia utazamaji mwema vipindi vyote vinavyoendelea, na zaidi pumziko jema la Sabato. Kwa heri na Bwana akubariki.